Habari, kwa majina yangu ni Maria Peter Mbago, ni mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto watano, ambapo nina dada, nina kaka, nina wadogo wawili. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa sababu ni wengi wanatamani kuona siku hii ya leo lakini hawakuweza, na wengine wanatamani lakini bado muda wao haujafika. Hivyo mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ni mambo mengi sana amenifanikisha katika maisha yangu, hatimaye hata kufika siku ya leo, si kwa nguvu zangu wala si kwa uweza wangu, ila ni Mungu mwenyewe ndo amesababisha. Pili, napenda kushukuru familia yangu, wazazi wangu, baba, mama, wadogo, dada, kaka na hata ndugu zangu wote pamoja na mashangazi wangu. Kwa kweli katikati ya maisha yangu nimeishi kwa msaada wa ndugu zaidi. Ndugu zangu wote walikuwa upande wangu, walisimama na mimi kwenye shida, kwenye raha, walinisapoti katika njia zote ambazo nilikuwa napita. Bila wao kwa namna nyingine naweza nikasema nisingekuwa hapa nilipo. Lakini pia hata shughuli hii ya leo bila ndugu zangu nisingeweza kufanya mwenyewe. Kwa hiyo nawashukuru sana marafiki zangu. Marafiki zangu walikuwa na mimi wakati wa shida, wakati wa raha. Kwa upande mwingine naweza kusema wananifahamu zaidi kwa sababu nilikuwa nao mashuleni, vyuoni na hata nyumbani pia. Nashukuru sana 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 kwa ajili ya hivyo. Asante. Kwanza kabla sijasema kuhusu yeye, napenda nimtambulishe jina lake kwanza. Anaitwa Godfrey Jonas Waba. Mimi na Godi tulikutana chuo. Tulikutana chuo UDOM. Uzuri ni kwamba tulikuwa tunasoma kozi moja. Tulikutana tukiwa mwaka wa pili kama sikosei, yes, mwaka wa pili. Tulikuwa tunapishana. At first time tulikuwa tunapishana, tunaonana yule yule hivi unapita basi. Lakini ilipofika mwaka wa pili ni tukapata kujuana. Ni rafiki wa rafiki yangu. Nasema ni best friend wa best friend wangu. Kwa hiyo tulijuana hivyo kwa kupitia rafiki yangu Husna, ambapo yeye ndo aliniintroduce kwake. Ya, vitu kama hivyo. Na nimempendea nini? Nimempendea vitu vingi. Actually nimependa vyote alivyo navyo. Nimependa vyote alivyo navyo. Kinachonivutia zaidi kwake, kwanza ni mcheshi, ni mcha Mungu na ni muelewa. Unajua kupata mwanaume ambaye anakuelewa ni vigumu, eh? Godi ni mtu mmoja ambaye anaelewa sana na anapenda kubeba matatizo yangu kama ya kwake. Kwa hiyo najikuta yani niko safe sana nikiwa karibu naye kwa sababu unaona ashabeba kila kitu changu. Kwa hiyo sipati muda hata kujielezea, yeye anajua tayari. Neno moja, nampenda jamani. Nisiseme uongo. Nampenda huyu kijana. Nampenda sana. Godi Godfrey Jonas Waba, popote ulipo, nashukuru. Nashukuru sana. Nashukuru kwa kunichagua, naamini hujakosea. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa sababu ni Mungu alinipa wewe, sikujipa mwenyewe. Hivyo namshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa sababu naamini amenipa mwanaume sahihi. Amenipa mwanaume ambaye ni tuseme ni maombi yangu. Mwanaume ambaye ana kila kitu ambacho niliomba. Mwanaume ambaye kwa kweli niseme hana pungufu lolote kwa upande wangu. Namwahidi Godi vitu vingi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba mapenzi yangu kwake hayatapungua. Yatazidi kuongezeka siku hadi siku, na naamini tutaishi familia yenye furaha na amani. Mimi na yeye pamoja na watoto wetu na familia yake na familia yangu. Sisi tumeunganishwa na Mungu, I mean tunaenda kuunganishwa na Mungu kwa kitu kimoja. Kwa hiyo naamini hata familia zetu zitakuwa kitu kimoja vivyo hivyo. Kana kwamba hakutakuwa na utofauti. Familia yake ni familia yangu, familia yangu ni familia yake, mama yake ni mama yangu pia, baba yake ni baba yangu mimi. Kwa hiyo naamini hiyo kitu itaishi hivyo na sisi ndani yetu milele, haitakuja kubadilika. Tunapenda familia zote, na wapenda wazazi wake sana, anawapenda wazazi wangu sana, hivyo naomba upendo huu ukapate kudumu milele. Kwa kweli, sasa nisiseme kwamba ninaomba, ila ninashukuru. Kitu ambacho naweza nikasema ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hatua hizi ambazo ananipitisha. Namshukuru Mungu kwa sababu ninaamini kwamba sherehe yetu itakuwa yenye baraka, itafanyika salama, hakuna vikwazo vyovyote ambavyo vitatokea, na kama kuna ambavyo vitatokea, tunaamini Mungu yuko pamoja na sisi, atatupigania, atatusimamia, na atatuweka katika njia ile ambayo ni sawa. Wanasema kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anafanya vitu anavyovitaka, sio tunavyovitaka sisi. Yamkini sisi tunaweza tukasema kwamba sherehe itakuwa ni kubwa, kumbe Mungu ameona ni kubwa zaidi ya sisi tunavyoona. Kana kwamba pale ambapo sisi tunaishia, Mungu wetu ndo anapoanzia. Kwa hiyo kitu naamini mimi kwenye macho yangu naona sherehe yetu itakuwa ni nzuri, yenye furaha, lakini kwa Mungu itakuwa ni nzuri zaidi. Hivyo tunamwomba tu Mungu uwepo wake ukapate kuambatana nasi, malaika zake wakatuongoze, wasituache. Naamini itakuwa ni siku nzuri na yenye baraka tele.